Hata uwe bilionea zaidi ya Elon Musk au uwe na digrii nyingi kuliko watu wote duniani, usipoyajua haya mambo, wanawake watakutesa hadi wakuue. Jambo la kwanza, mwanamke anaweza kukupa uchi wake, lakini bado asikupende. Jambo la pili, hakunaga mwanamke mwongo, isipokuwa ni ujinga wako unaokufanya uyaamini maneno yake badala ya kuyachunguza matendo yake, kwa sababu mwanamke anaweza asikwambie ukweli, lakini matendo yake yatakwambia ukweli. Jambo la tatu, hakuna mwanamke anayeweza kuzificha hisia zake kwako ikiwa anakupenda. Ni ufala na ujinga wako unaokufanya useme eti oh, huyu binti ni mgumu, oh, huyu mwanamke ni mgumu sana kupatikana. Bro, huyo sio mgumu. Ukiona mwanamke anasitasita kukukubali, basi tambua kwamba hakupendi, hajakupenda au hujamvutia bro, ondoka. Ni vile tu hawezi kukwambia moja kwa moja. Jambo la nne, mwanaume unaweza kuchepuka mkeo akakusamehe, lakini siku utakapoanza kumboa akaona wewe ni yule yule wa jana, yule yule wa leo, yule yule wa kesho, yule yule wa kesho kutwa, atakuacha kwa dharau hadi wewe mwenyewe uchanganyikiwe. Ewe mwanaume, fanya vyote, lakini usikubali utabirike mbele ya mwanamke. Hawa watu hawapendi kuboeka kuliko kitu chochote duniani. Jambo la tano, inasemekana kuwa ni ngumu sana tena mno mwanamke kuchepuka, lakini siku atakayochagua kuchepuka, jua kwamba amehamisha hisia zake zote kutoka kwako, na muda huo atakuwa sio wako tena. Hivyo basi, mwanaume, samehe vyote, lakini usimsamehe mwanamke aliyechepuka, kwa sababu kuchepuka hakunaga bahati mbaya, ni mission na mpango uliosukwa kwa siri mno. Jambo la sita na la mwisho, utafiti unaonyesha kuwa wanawake wengi wanatamani na wako tayari kuchepuka ikiwa jambo hilo litafanywa kwa siri sana bila kujulikana. Wanawake wengi wanatamani na wako tayari kuchepuka ikiwa jambo hilo litafanyika kwa siri pasi na kujulikana. Mimi ni Mishta Niwa. Bye bye.